Kuna mtu alituuzia shamba na amekataa kutupatia title deed. My name is Njogu, a land surveyor. So sasa nitapeana opinion from the landowner. Sometimes the landowner anaweza kuwa na insecurity kwa sababu shamba yake ni 10 acres na wewe umenunua 50 by 100. So anaogopa pa kukupea title deed ya 10 acres na wewe umenunua 50 by 100. So the process is supposed to be done this way. So one thing ujue unafaa kuongea na the landowner hapo kuna kitu mnafaa kufanya subdivision. The first process ya subdivision ujue ni mwenye shamba anafaa kufanya subdivision. So akifanya subdivision ili atoe title deed mbili, ile title deed yake ya 10 acres ikansoliwe, na ili ikansoliwe lazima apatiane. Na sasa hapo kwa kupatiana ndio hapa my follower ambayo anaitwa Eric anakuja anasema kuna mtu alituuzia shamba na amekataa kutupatia title deed. Sasa pale akipeana the original title deed ili title deed mbili zitolewe. Zenye mbili zinatolewa ni ile ya 50 by 100 ya yenye nyinyi mmenunua, alafu aachwe na ile 9 acres plus something, ile the other remaining shamba ukiminus 50 by 100. Sasa mwenyewe ana insecurity ya kupatia ile. So one thing mjue, subdivision ni mwenyewe anafaa kufanya, na kama mwenyewe hana pesa, wewe mnaenda kwa wakili, mnaandikiana sales agreement. Mkiandikiana sales agreement, usipatiane pesa yoyote. Kwanza wewe unagharamia, wewe the buyer unagharamia process yote ya subdivision, lakini hizo pesa mmeandikiana kwa wakili ati utakata pale malipo. Sasa wakati title deed zitatokea mbili, ya 50 by 100 na ile ingine, that is when utampea pesa zote. You get me? Sasa hii ina solve dispute mingi. Na sasa kama mwenyewe anakataa kupeana title deed, this is the process. One thing, step number one, msikizane naye amicably. Apeane ile original title deed. Akipeana ile original title deed ili nini? Ili sasa iweze kukansoliwa ili tutoe title deed mbili. Ya pili, unaweza mwambia apeleke kwa ofisi ya surveyor. So akipeleka kwa ofisi ya surveyor, at least atakuwa convinced na atapata huu ni surveyor genuine na ako na ofisi yake, na pia anaweza itisha aseme, "Hebu nionyeshe subdivision zingine mmefanya." So that's a part ya due diligence yake. Sasa ukiitisha surveyor subdivision zingine, ukikuta hajaifanya ingine, that's why utajua, hey, hapa kuna kakitu. The other third process ni mnaweza enda kwa chief. So anaweza, si wewe the land buyer, surveyor mwenye anafanya hiyo subdivision na huyu mwenye anapeana title deed waende kwa local chief. Wakienda kwa local chief, local chief atasema waandikiane agreement, watu watoe ID card ili surveyor waende na original title deed. The fourth step ni muende kwa wakili. Sasa mkienda kwa wakili, wakili atakagua that huyu ni surveyor, na yeye surveyor atakagua huyu ni wakili, na sasa the landowner ataacha kama hapo wameandikiana that the original title deed imeenda kufanya subdivision peke yake na anafaa kurudishiwa title deed yake ya the 9 acres. That's the way you solve things amicably. Alafu tumesema wadau hivi, ujue mwenye anauza shamba hananga pesa. So kama wewe ni kununua unanunua shamba yako, fanya due diligence. Ukifanya land search iseme 10 acres na ulikuwa unanunua 50 by 100, wewe ni wewe unakosea. So kama in this process, kama mlishapeana pesa, kama mshampea pesa, sasa ni nyinyi mtasettle pesa yote ya land subdivision kwa sababu mshampea, na sasa yeye hana obligation. So ndio maana nawaambia ni muhimu sana ukwange mjanja ili ujue subdivision ni mwenyewe anafaa kusettle. Na subdivision inahitaji nini? Inahitaji consent ya Land Control Board, ipate distribution board ya hiyo ya sketch plan ambayo imekuwa scheme plan because imeapproviwa na urban planner vyenye subdivision inafanywa, registered urban planner. Then from that inahitaji land search na inahitaji KRA pin ya the landowner, ID card ya the landowner na the four passports, na wajaze ile form ya Land Control Board ya idhini ama consent ya subdivision. So hiyo maelezo I think for surveyor mwenye amesikiza hiyo maneno, najua kwa comment section atasema enyewe huyu amesema Ukweli. Na kama una swali yote, anytime, my number is in the bio. You can always reach out at a cup of coffee. Thank you.